Na tunaona bosi akiwa anaingia, mara anamuona Beki Tatu akiwa anatikisa maungo yake, akamsogelea karibu. Bosi akamuuliza, kwa nini hujanitengea chakula? Bibi akashtuka bwana na kudondosha kanga chini, akabaki mtupu kama alivyozaliwa. Tunaona bosi akamtazama na kupagawa kinoma noma. Kama ndo mara kwanza unanitazama bwana, hebu subscribe kwenye channel yako ya Palianda, halafu mwisho wa siku tunaungana na kwenda pamoja. Ukisubscribe bwana, mambo mengine niachie mimi. Bwana, movie inaanza, tunaona Beki Tatu akiwa anamkatia matunda bosi wake ambaye anaenda kwa jina la Prince. Mara akaliona tango akalirusha juu, mwisho wa siku akasema mama. Time hii hapo tunaona bosi akiwa anamtazama. Kisha bwana akaliingiza mdomoni na kulitoa, akalipiga piga, afu akamwambia bosi wake, bosi hili ni kubwa sana unajua. Akamwambia bosi, hebu ngoja niliingize tena mdomoni nione kama vile litapita saizi yake. Akaliingiza, alafu mwisho wa siku akawa amelitoa tena. Obolo, uko sawa? Yes bosi, niko sawa. Kama nilivyosema, hili ni kubwa, linaweza kuingia, alafu ukawa unalipaka mafuta, ukawa unaingiza juu chini juu chini, kitu fulani vya amazing kama kilichokuwa katikati ya mapaja yako hapo. Na ukiniambia nilichague, lazima nitalichagua hili. Mwisho wa siku akanyanyuka bwana na ile tango, hebu ngoja nikupime bosi, unione ukubwa na saizi yako. Hivyo ni chizi eh? Hapana bosi, nilikuwa nataka nilinganishe tu nione ukubwa wa hili na wako wewe. Hebu toa hapo hayo matunda. Samahani bosi, mbona sijamaliza kukata? Sema toa hapo hayo matunda. Obolo bwana ikabidi anyanyuke na kujikataa zake. Asubuhi bwana tunamwona Ebola akiwa anafanya mazoezi sebleni, akiwa ameinama huku anajipeleka mbele nyuma mbele nyuma, huku makalio yake akiwa anatikisika. Tunamwona bosi wake akiwa anashuka, huku Ebola akiwa anaendelea mazoezi yake, huku akitoa miguno. Wewe unafanya nini hapo? Oh bosi, samahani, nilikuwa naangalia TV nikaona jinsi ambavyo wanafundisha jinsi ya kufanya mazoezi ya viungo. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nafanya mazoezi ya viungo pia. Kama hivi, haya yanaitwa mazoezi ya yoga. Hivi wewe unafikiria unaweza kunitega? Hapana, sina nia ya kukutega, nilikuwa nafanya mazoezi tu. Kumbuka umekuja hapa kama mfanyakazi wa ndani, inabidi uzingatie kazi zako ambazo zimekuleta hapa. Ndiyo bosi, nalielewa hilo. Basi ngoja nimalizie mazoezi yangu. Hebu rudi chumbani kwako huko. Leo tunamuona akiwa na rafiki yake Beki Tatu mwingine bwana, wakiwa wanatembea mtaani, akawa anamwambia unavaaje nguo hivi? Maziwa yanaonekana yamelala kabisa yani. Unatakiwa uvae nguo bado maziwa yaonekane yakiwa yamesimama vizuri. Ongezea ongezea vijiwe fulani hivi maziwa yaonekane yakiwa yamesimama. Tazama, umebarikiwa makalio makubwa, una mzigo wa kutosha. Kwa nini unajiachiachia hivyo? Hakikisha kipindi hiki jamaa asichomoke kabisa, yani asitoke yani. Basi leo tunamuona Obolo bwana akiwa anaimba if you do me I do you, huku akiwa anatikisa makalio yake kama kawaida, binti anajiachia tu ndani. Bosi akaingia akawa anamtazama vile ambavyo anajitikisa, akawa anamsogelea mdogo mdogo. Akamuuliza, mbona hujanitengea chakula? Tunaona Obolo bwana akashtuka pale pale na kudondosha kanga yake chini. Bosi akamtazama kuanzia chini, akakitazama kipochi manyoya, da, akapagawa kinoma noma. Bana Ebola akamtazama, mbona kama bosi hajashtuka? Tunaona bosi akamsogelea taratibu, alivyofika akaiokota ile kanga akampatia, kisha akamwambia, naomba ufunike hayo maujinga yako hayo, alafu usirudie tena. Alafu mwisho wa siku mchizi akajikataa akaondoka zake. Da, Beki Tatu akabaki amepagawa, da, mbona kama mchizi amenidhalilisha design fulani hivi. Tunaona upande wa pili bwana rafiki yake Obei naye akawa amemfuata bosi wake kuzungumza, akamuuliza nataka kuzungumza na wewe, kwani kuna tatizo? Hapana, nimekaa chumbani peke yangu na hisi baridi sana, nikaona nije kuzungumza na wewe. Ya, kwani kuzima TV? Sikuzima mpaka mwili wangu utakapokuwa tayari. Nimeona nikufuate, huenda labda unaweza kunisaidia, huenda unaweza kuupa joto mwili wangu na kunisaidia. Uko sawa? Ya, niko sawa, ni homoni tu za mwili wangu zinanisumbua, huenda unaweza kunisaidia. Chochote unachotaka nitakupatia, iwe mbele au nyuma, usijali, nitakupa. Hebu toka mbele yangu. Hapana bosi, hebu acha hayo madude unayofanya, ukinigusa wala sitolia. Mwisho wa siku akamgusa kwenye upala wake mzee. Mzee alivyonyanyuka akamuuliza una maana gani? Akamtolea ulimi bwana, akaonyesha kwamba mimi kuna vitu nataka bosi, nitajaribu kukuendo kadi nitakavyoweza, hebu nipe hizo la, nipatie huo utamu na mimi nifurahie maisha. Mzee akamwambia hebu ondoka huko. Ah, ina maana bosi hujanipenda. Tunaona bana akainama, mwisho wa siku akamwambia bosi, kama unaweza kuanza hata kuingiza mdogo mdogo tu. Tunaona bosi bana akawaka kinoma na kumtimua. Tunaona bwana bibi alivyoingia jikoni akawa anajiuliza, ina maana mimi sio mzuri, mbona kama amenikataa hivi? Asubuhi Obolo bwana akawa ameandaa pilau pamoja na nyama ya kuku, akawa anafurahi kinoma noma, akamletea bosi wake. Alivyomkuta akiwa amelala, alivyoshika akaanza kumchezea ndevu zake na kumwamsha, good morning boss, hebu nisogee karibu yako. Tunaona bosi akamsukumiza huko. Ebolo bwana akaanguka chini na sahani yake, akaumia mkono, afu mwisho siku alikuwa analia kinoma noma. Baadaye bosi bwana akamuita na kumpa pole, alafu alikuwa anamfunga bandage hivi akimsaidia huduma ya kwanza. Huku bwana Tunaona mzee bwana akiwa anamkaribisha mwanae nyumbani, karibu tena nyumbani. Tunamuona yule bibi wa kazi bwana akawa anafurahi kinoma noma, huku akimtazama yule kijana anaingia, huku akiwa anadunda design fulani hivi. Bibie, hebu nenda jikoni ukatuandalie chakula, karibu sana. Mchizi akawa anaendelea kusalimia Kimarekani, what up, what up. Ndio bibie naye akamjibu what up, what up. Nimefurahi sana kuwa nyumbani. Akamkumbatia babake. Mwisho wa siku akawa na mbusu fulani hivyo. Tunajua unyamwezi fulani wa kimbelembele, unaweza kuingia ndani ukajimwagia maji kidogo. Yes daddy, I like that. Bwana, upande wa pili tunaona bosi akiwa na tumbo la kuwala. Obolo akasogeza sikio bwana, akasikia bosi anaachia madudu tu kule, pu, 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 pu. Akatamani kucheka, akamuuliza tena, bosi, kuna tatizo? Kama uko sawa bosi, mbona nasikia nini kinachotokea huko bosi wangu? Tunaona bosi akawa anaendelea kuugulia tu, akamuuliza, una uhakika bosi uhitaji msaada wangu? Hebu toka hapo bwana. Basi ona mchizi bwana, baada ya kuoga pale pale mlango wake ukagongwa, ile anaingia bibi Obey kimahabahaba. Oga wangu huyo, sijamaliza kazi ila nimekuja kukuuliza tuje, kuna kazi yoyote ungetaka nikufanyie? Mchizi akafikiria akamwambia sina. Bibi akamwambia subiri kwanza. Jamani oga, yani nilikuwa namaanisha chochote kile ambacho unachotaka. Mchizi akamwangalia bwana, hebu sema chochote basi. Mwisho wa siku akamshika ndevu afu akamwambia mimi nakukubali kinoma noma mwenzio. Ile pale pale mchizi akamvuta mkono bwana na kumtupia ndani. Umesema chochote? Pale pale tunaona mchizi bwana akafungua vifungo vyake bwana, alafu mwisho wa siku akamlukia pale pale kitandani. Asubuhi bwana, bibi akiwa anatandika kitanda pale pale mchizi akawa ameingia amembebea chakula, akamsalimia good morning, akaitikia good morning my love. Jana ulilala vizuri? Yes, kwa sababu jana ulimaliza kila kitu. Akamsogelea kumwambia kwamba nimekuletea breakfast. Bibi akafurahi kinoma noma, akaona amependwa. Yani show moja tu umepagawa hivi. Aisee, ni hatari sana. Kwa hiyo umenipikia wewe? Hebu kaa hapo ugonge kwanza hii menu bwana. Da, bibi akafurahi kinoma noma kwa sababu hizi situation ndo alikuwa anazitaka. Tunaona mchizi Lei bwana akamwambia ngoja kwanza nikufungulie chakula ule. Basi mwisho wa siku akachukua uma bwana na kumkabidhi bibie. Bibie ile akafunua. Mchizi akamwambia da, jinsi kinavyonukia ni harufu fulani hivi ambayo ni tamu sana yani. Oh jamani baby, unaweza ukaanza kuonja chakula au nianze kukusaidia mimi kwanza? Bibi akaona hapa sipo hapo kwa sababu mchizi alikuwa ameleta mawe. Akamwambia fungua basi mdomo nikulishe chakula. Tunaona pale bibi akazuga kama na kichefuchefu bwana, akanyanyuka. Mchizi akamwambia ah, jamani baby, sasa mbona kama chakula kinapoa hivi? Bana, upande wa pili Obolo akiwa anafagia, tunaona bosi wake akiwa anatoka. Akamwambia nimekwambia upumzike na usifanye usafi. Kwani bosi kimetokea nini? Mbona umekuwa mpole sana tofauti na nilivyokuzoea? Afanye mambo yako yeye yanayokuhusu. Pale pale tunaona bosi bwana, mzigo ukataka kutoka, tumbo la kuala bado linamsumbua. Bosi pale pale ikabidi arudi ndani bwana, mzigo usije ukadondokea chini, afu mwisho wa siku likawa bonge moja la soo. Bibi akawa anacheka kinoma noma, akamwambia wewe uliniaibisha, mwisho wa siku na wewe unaaibika. Hapa hapa duniani kila mtu huwa anaaibika. Basi umeona bibi Obey huku bwana akawa anajiuliza, mbona sielewi mchizi yuko vipi? Huyu ni kama chizi nini? Ina maana siku ya jana nimempa utamu chizi au imekuwaje? Sasa kama anajifanya chizi, mimi ni chizi zaidi yake. Tutaona ile picha linaendaje. Pale pale tunaona Lea akawa amemuita baby. Oh baby njoo basi, niko sebuleni nimekuja na washikaji zangu ambao wanataka kukuona. Oh baby nakuja, fanya haraka basi. Mwah, akamkisi fulani hivi kisi la uongo. Anakuja baby. Da, mchizi amechanganyikiwa kinoma mpaka anataka kunitambulisha kwa rafiki zake. Hebu ngoja niende nikawaone. Ile amefika anashangaa haoni mtu yoyote yule. Ile anatazama anaona midoli tu kwenye kochi. Kumbe Lei bwana akajificha kwa pembeni hivi. Afu mwisho wa siku akatokezea. Oh my love, kutana na washikaji zangu hapa toka America. E bwana, huyu anaitwa Tina, huyu anaitwa Glory, alafu huyu hapa anaitwa, tunaona pale pale Obey bwana akawaka kinoma noma. Hivi unanifanyia ujinga gani huo? Yaani mimi wa kunitambulisha midori? No baby, ngoja nikutambulishe tena. Huyu anaitwa Tina, huyu anaitwa Glory. Alafu mwisho wa siku mchizi akawa anacheka fulani hivi. Bibi akamind, huyu ananiletea upuzi gani? Alafu akawa anataka kusepa. Hebu wasalimie marafiki zangu. Ikabidi arudi, hello, hello, wataje kwa majina. Hello Tina, Glory, hi. Akamfuata bwana pale pale akamwambia, nyie washikaji zangu, huyu ni mpenzi wangu. Basi mwisho wa siku mchizi alivyomkumbatia bwana akamkaba, akawa anaangalia katuni. Hey, baby angalia katuni, picha jinsi ilivyokuwa tamu. Mchizi kajisahau kama kampigia roba yule bibie pale, yani kimtindo Obey kapatikana. Cheki ile katuni ilivyokuwa tamu. Nini wanafanya? Nini wanafanya baby? Nataka kwenda kununua vitu sokoni. Lei akatoa pipi akamwambia baby, yeah, hebu nyanyuka tucheze basi kidogo kama mchezo fulani hivi katamu. Tucheze michezo fulani ya Kihindi hivi. Wow, amazing. Tan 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 tan. Mwisho wa siku bwana akamkumbatia tena bila kujua kama amemkumbatia amempigia roba, yeye anaona kama vile anacheza naye michezo tu. Huku bwana tunamuona bosi wake na Oboro bwana akiwa anakunywa pombe. Tuna hiyo yote ni story fulani alionyeshwa kwamba kuna mpenzi wake ambaye alikuwa anampenda tayari ashakufa, lakini kumbe sio kweli, yule mpenzi wake alikuwa hajafa. Basi ona mchizi akawa analia. Oboro akamuuliza bosi, nini ambacho kinakuuliza?
Basi akaendelea kumuuliza bosi, nini kinakuliza? Akamnyang'anya chupa na kuiweka pembeni. Bosi, ukilia na mimi pia naweza kulia, ni nini ambacho kinakuliza? Oboro bwana akaipiga na yeye pafu moja hivi. Ah, kwa nini inakufanya ulie? Lakini mbona inaunguza bosi? Basi akaanza kulia. Wakati analia akamwambia bosi, yani kitu ndio inakufanya ulie, huku akiwa amemkumbatia. Akapiga tena pafu nyingine huku akiwa anaendelea kulia kama bosi wake anavolia. Bana, uko bei bwana akakumbatia, akapigwa roba mpaka akawa anasinzia. Time ile ile pale bana tunamuona Mshua akiwa anaingia. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapo? Baba, anataka kumuoa haraka sana inavyowezekana kwa sababu marafiki zangu toka Marekani wakina Tina wamesema watagharamia gharama zote za harusi. Da, mzee akaona mwanangu amekuwa chizi nini? Unaona, bibi akasema mimi sitaki kuolewa. Obei bwana alipopata nafasi akakimbia kuelekea ndani. Mchizi akakasirika kinoma noma, akawaga rafiki zake, ni sameni sana, kisha akaenda akambeba babake bwana juu juu. Tunaona Mshua bwana akamuita dokta bwana na watu wa kumkamata, wakaja kumkamata mshikaji. Uliniambia kwamba yuko vizuri na hawezi kuwa chizi tena, mbona amekuwa hivyo? Hata mimi sielewi kiukweli mzee wangu. Je, hajawahi kulala na mwanamke tena huyu kweli? Hajalala na mwanamke yoyote kwa sababu toka alivyofika yuko humu ndani. Dokta, una uhakika hajafanya mapenzi na mtu yoyote huyu? Da, mzee akaisha kwamba Obei atakuwa amempa kipochi manyoya huyu. Akaenda kugonga mlango kwa Obei, lakini Obei akawataki kufungua. Da, mimi sitaki kuonana na wewe chizi, vunjeni mlango. Wakavunja mlango bana. Mwisho wa siku wakawa wamemtoa Obei. Kiukweli mzee, mimi nilimpatia mavitu na sikuamini kama mwanao atanogewa kiasi hiki mpaka awe chizi yani. Kwa sababu nimekosea, basi naomba niingie ndani nichukue vitu vyangu alafu niondoke. Wewe mwanamke ni mpumbavu sana. Mwanangu alikuwa ameshapona uchizi wake, amerudi nyumbani umempa ujinga wako tena. Samahani bosi, mnyamaza huko, usiniambie upumbavu wako. Sasa tunafanyaje dokta? Haina jinsi, inabidi aanze upya dozi. Yaani inabidi akae miaka 3 tena. Hawezi kusubiri miaka 3 yote hiyo. Mimi ni mzee sasa, nahitaji kuwa na wajukuu, nione familia yake pia. Na huyo ndio kijana wangu wa pekee. Obei akashangaa, Lea akampiga busu la mbali pale pale. Nina pesa nyingi sana kwenye benki, fanya lolote lile mwanangu apone. Dadi, nataka nimuoe wewe. Hebu nyamaza huko, unataka umuoe nani wewe chizi wewe? Mzee akamwambia maombi yako yamepokelewa, utamuoa usijali. Obei akanyanyuka amepagawa kinoma, ina maana anaenda kuolewa na chizi. Sikiliza wewe, utaolewa na mwanangu. Kama ulikubali kufanya mapenzi naye, maana yake ulikuwa umemkubali. Hebu wanyanyueni au wapelekeni kwenye chumba chao wakajiandae special kwa ajili ya ndoa yao. Lea akafurahi kinoma bwana, akamshukuru babake kisha akampiga busu huku akienda kwa mchumba wake kule alipopelekwa chumbani. Bwana, huku bosi wake Oboro akawa anaendelea kunywa pombe tu. Oboro akamfuata akamwambia, bosi, sijakuona muda mrefu sana, ndio maana nimekuja huku. Bosi akamtazama akaona huyu mtoto kama kuna kitu anakitaka hivi. Basi bosi, samahani, ngoja mimi niondoke. Njoo. Tuona bibi akaangalia nyuma, labda kuna mtu mwingine anaitwa, akamwambia anakwambia njoo. Bibi akaanza kumsogelea bosi wake. Bwana Oboro akawa kama anaogopa ogopa hivi. Alipokaa bosi akamshika mkono. Asante sana kwa ulichonifanyia, usijali bosi wangu, mimi nipo hapa kwa ajili ya kukuhudumia na kuhakikisha unakuwa sawa. Mchizi akapiga fundo moja la pombe bwana, kisha akamwambia sogea karibu, huku akiwa amemshika mtoto bega lake kwa ukaribu kabisa. Tuona bosi akamuuliza, bwana unaweza kuvua ile shati? Bibi akauliza unasema? Pale pale mchizi akawa anashusha mkono wake na kugusagusa sehemu zake za mapaja. Je, ndani huko umevaa nini? Akamwambia nimevaa sketi tu, lakini nimesahau kuvaa nguo ya ndani. Tunaona bosi akafunua shuka bwana, akamwambia hebu ingia huko ndani. Bibi alivyoingia ndani, bosi akaruka naye, mautamu yakawa kama yote. Asubuhi bwana, bosi ameshaamka, akamwamsha Oboro, hebu amka. Oboro bado amelala, amka ukandae chai. Oboro bwana akaamka akiwa anaona aibu aibu hivi, akamwambia unaona aibu ya nini? Sasa bosi naamkaje wakati wote anichungulia wewe? Hebu usinitanie, nimekwambia amka hapo. Leo tunaona bosi amemuita dalali wa hudumu wa ndani. Alipofika akamwambia najua tu Obei atakuwa ameharibu tena. Kuna mwanangu tumemtibia uchizi kwa muda wa miaka 3 Marekani akapona. Alafu mwisho siku akawa amerudi hapa nyumbani. Daktari akamwambia kwamba asifanye mapenzi kwa muda ili akili yake jaribu kukaa sawa, lakini binti yako bwana amemlaghai na kufanya naye mapenzi. Na hii situation imetokea baada ya kunijaribu mimi akawa amenishindwa. Tunaona bwana dalali akapagawa kinoma yani. Kitu kibaya zaidi amefanya mwanangu arudi kwenye hali yake ya uchizi. Oh, samahani sana mzee wangu, naomba samahani sana. Situation iliyonifanya nikuite hapo, sijui ukazania labda binti yako haonekani tumemteka. Sasa mimi nahitaji mjukuu, natamani kumuona mjukuu kabla sijafa. Baada ya msichana wako kufanya naye mapenzi, nimeamua wafunge ndoa na natarajia hiyo ndoa wataifunga wiki hii. Dalali akashangaa kinoma, mzee akanyanyuka zake. Je, naweza kumuona binti yangu? Huwezi kumuona kwa sasa. Cha kufanya wewe nenda, alafu mimi nitakutumia mwaliko wa harusi. Upande mwingine bwana Oboro akiwa jikoni alikuwa anawaza tu. Bosi akaingia, mwisho siku akakuta chakula kikiwa kinaungua bana pale jikoni. Wewe mbona unataka kuunguza jiko langu? Tunaona bibi akashtuka, da, samahani bosi, nilikuwa nafikiria vitu vingine kabisa. Yani kwa hiyo unataka kulipua nyumba yangu? Nenda chumbani kwako ukachukua vitu vyako afu mwisho wa siku ujikatae hapa. Kwa nini unanifanyia hivyo? Wakati jana mimi na wewe tumelala kitanda kimoja na tumeburudika sana yani. Kwani kosa langu nini mimi? Hivyo ndivyo ulivyotaka wewe.
Ulinibinulia makalio, ukanitikisia mauo yako humu ndani, ukanifanyia kila ambacho ulikuwa unataka wewe. Na malipo yenu wanawake kama nyie huwa ni hivyo, mnatumiwa afu mwisho wa siku mnaachwa. Alafu wewe si lolote si chochote, hata kunyoa tu uwezi yani. Alafu mwisho wa siku mchizi akajikataa. Da, bibi akawa anajiangalia akajizalau kinoma. Yani nimempatia utamu wangu afu mwisho wa siku mchizi ndo ameanza kunizalau. Obolo bwana akarudi kwa dalali wake akamwambia, bwana, maisha ya town yamenishinda, nahitaji kurudi kijijini, lakini naomba unisaidie sana umtoe rafiki yangu Obei kwa bosi wake kule, ili asije akaolewa na yule mchizi ambaye ni Tahila. Hebu kaa kwanza hapo, tutatafuta njia sahihi ya kuweza kumtoa, kwa sababu hata tukiwatumia polisi hawataweza kumsaidia. Yule chifu ni mtu mkubwa sana. Basi ona bosi alirudi nyumbani bwana akumkuta Oboro, akawa anafikiria maneno aliyomwambia, akahisi kwamba atakuwa amemkosea sana yule binti. Mchizi akakumbuka time ambayo alikuwa anataka kwenda kazini, aliona damu kitandani, akakumbuka da, kumbe yule binti mimi ndo nimekuwa mwanaume wake wa kwanza kulala naye. Mchizi akakumbuka da, kumbe ndo maana yule bibi alikuwa analia sana, yani nilikuwa sijui kwa nini analia, kumbe ndo ilikuwa mara yake ya kwanza kufanya huo mchezo. Tunamwona bwana mlinzi akiwa anaimba wimbo wake tu ametulia pale pale. Tumwona Oboro akaja akajikwaa. Mwisho wa siku wakati anajitetea akawa anatikisa mzigo wake nyuma, mlinzi akapagawa kinoma yani. Samahani, gari langu limeharibika hapo, tafadhali naomba ukanitazamia kuna nini, huku akimtikisia tikisia manyonyo na nini, mlinzi akapagawa kinoma. Basi akawa amempoteza maboya bwana. Alivyoenda kumsaidia pale pale, dalali akaingia ndani chapo na kufanikiwa kutoka na Obei. Baada ya kumtorosha Obei bwana, wakakimbizana yule Taila wakafanikiwa kumwacha. Basi mwisho wa siku tunaona bosi bwana akamtafuta Oboro bwana na kumuomba sana, akamuomba samani kwa kitu alichomfanyia, akamuomba na kumwambia kwamba sasa watakuwa wapenzi na ataishi naye kama mke wake. Mwisho wa siku Oboro akakubali bwana, na movie yetu kali kabisa ikawa imeishia hapo hapo. Unajua nini, ulikuwa na mchizi wako ambaye anakwenda kwa jina la Palianda. Kitu gani cha kufanya kama ndo mara ya kwanza unanitazama bwana, hakikisha una subscribe kwenye channel yako ili mimi mchizi wako niendelee kukudondoshia madude mengine makali kibao kama haya. Bwana ni Mameni Meni Palianda, usichomoke usitoke.